Hii ni Thony TV nami ni Anthony Stefano. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Siku chache zilizopita tumeona video ikiendelea kusambaa mtandaoni ikimuonesha msanii nguli wa muziki wa Injili hapa na maanisha Goodluck Gozbert ambaye yeye video hiyo imemuonesha akichoma gari aliyopewa zawadi na nabii mkuu Jorevi ambaye yeye baada ya hapo basi alionesha kuwa gari lile halikuwa gari kiuhalisia, lakini zaidi yeye anahitaji kumtumikia Mungu wa kweli, akimaanisha gari alilokabidhiwa alilopewa kama zawadi halikuwa gari, lilihusishwa na nguvu za giza, kwa maelezo yake na video ambayo imekuwa ikitembea mtandaoni ikionyesha akilimwagia mafuta lile gari, lakini pia baada ya hapo akilichoma, na baada ya hapo alitoa maelezo kwa nini kafanya vile. Sasa tumepata bahati ya kuzungumza na mke wake ambaye yeye basi amezungumzia mkasa mzima tangu alivyoambiwa akafuate gari, lakini mke wake ameeleza ni yapi aliyomshauri yeye kama msiri wake, yeye kama mwandani wake, yeye kama mke wake.
Mapito ni mengi sana, mengi ya sasa, mambo ya kishirikina kupitia lile gari. Mambo ni mengi sana yalitokea. Mambo ya ajabu ajabu, miujiza, nini, uchawi mwingi. Mimi kwanza aliniita kwamba na maongezi na wewe, njoo nyumbani. Mi nikaenda pale, nilipofika nikamwambia nimefika, niambie hicho kitu ulichokuwa unataka kuniambia. Nilipofika pale akaniambia mi kuna safari nataka niende. Safari hiyo nikamuuliza safari unaenda wapi? Akaniambia nimeitwa na mchungaji mkuu. Nikamwambia amekuitia nini? Na mambo tunaenda kuongea naye vitu vingi vingi nini na nini. Nikamwambia sawa poa, lakini kwanza kabla ya hapo kabisa alikuwa hana gari. Kwanza nilicho tafsiri nilitafsiri ni kitu tu kizuri kwa sababu maybe walikuwa na urafiki wa muda mrefu. Kwa yani sikutafsiri vibaya sana. Yani kwanza nilifurahi nikasema mchumba wangu amepewa gari, nilifurahi nikasema maybe walikuwa na urafiki mzuri, si unajua tena. Cha kwanza tu alivyofika nikamwambia hii gari asianze kwanza kuiendesha kabla hatujaiweka wakfu madhabahuni kwa Bwana. Kwa hiyo ndo hivyo alivyofika tukafanya maombi ya siku 7, tukaenda kwa mchungaji wetu tukamuelezea nini na nini, akasema akaiombea hiyo gari akaiweka wakfu, then tukaendelea kuendesha.
Okay.
Yaani kwanza hicho kitu alifanya kabisa siri, sikujua kabisa kuhusiana na hiyo issue alikuwa anataka kuifanya, kwa sababu angenishirikisha lazima ningemkatalia na ningemwambia kwa nini anataka afanye kitu kama hicho. Kwa hiyo hakunishirikisha kitu chochote hivyo.
Okay.
Ndiyo nimekuja tu kushtuka pap, gari imechomwa, nimeona tu picha nikamuuliza kwani kuna shida gani, mbona umechoma gari? Mimi kwanza ninavyoona hapo, yani shida lile gari lilikuwa na issue kubwa sana, kwa sababu yani ni mambo mengi tulipitia kutokana na lile gari, mambo mengi sana ya kichawi, yani ya kichawi, mara lile gari ligeuke jeneza, mara lile gari
Hapo hapo kwenye jeneza linageuka jeneza likiwa limepakiwa nyumbani au linageuka jeneza mkiwa mmepanda mnaendesha au linageuka jeneza wapi?
Yani linageuka jeneza usiku hivi. Siku moja hivi usiku niliamka usiku hivi. Nimeamka nilikuwa sina usingizi hiyo siku. Nikachungulia dirishani, niliogopa sana.
Nikaona jeneza.
Nikaona jeneza baada ya gari, nikamwamsha. Nikamwambia hebu amka utazame kule nje kuna kitu gani. Alivyoamka kuangalia, yeye ni kwamba hakuona lile jeneza, mimi ndo nilibahatika kuona, lakini nikawa namwambia hivyo hivyo kwamba gari lako usiku linageuka jeneza, ila yeye alikuwa hafahamu kitu chochote. Siku hiyo nikamwambia mme wangu, yani kwamba hichi kitu sio cha kawaida, kwa nini nione mimi peke yangu, wewe huoni? Na kama hilo gari usiku linageuka jeneza. Hivyo hivyo mimi tu kila siku nikawa naomba, napiga maombi, ila nikiamka hivi usiku nikishtuka, mara siku nyingine nikute nyoka mkubwa, mara siku nyingine nikute linawaka moto hivyo.
Yaani yeye alikuwa ananiambia kwamba alikuwa anaona mauzauza hata njiani anavyoendesha, anaona mauzauza, mara aone jini mbele yake, mara nini. Nikamwambia kwamba hichi kitu kipo kwa sababu gani? Hata mimi usiku pia nakiona. Hapo hakuna njia nyingine zaidi ya maombi. Hakuna njia nyingine, kwa sababu hata huyo mtu aliyompa hilo gari hatukutegemea kama atafanya kitu kama hicho, kwa sababu ni mchungaji mkubwa kabisa. Hata mimi hili swala limeniumiza sana, limeniumiza sana kwa sababu hata huyo G bado kidogo tu apoteze maisha kutokana na hilo gari, kwa sababu ajali nyingi nyingi zilikuwa tu zinamkosa, mara hilo gari, yani maajabu ni mengi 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 hivyo.
Na
Kweli kabisa mambo mengi yalikuwa yanaendelea na ilitakiwa ndoa ifungwe kuanzia mwaka jana, lakini kutokana na yeye mwenyewe, yani kwanza alivyopata hilo gari alikuwa amebadilika ghafla, mara sijui yani Michepuko mingi sana.
alikuwa na michepuko.
Sometimes nilikuwaga nafumania simu. Nafumania simu yake, namuuliza huyu nani? Oh, huyu kwamba ni rafiki yangu tu, sijui ni na nini. Nikamwambia ajiangalie kwamba mimi issue zake zote nishazijua kwamba hivyo.